بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، حث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله قربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam. Sisi tumefika katika tukizungumzia bado masharti ya kuswali jamaa, sio maswali ya kuswali kama maamuma. Tumefika katika sharti ya sema shekhe, wa an yanwi alqudwata au aljamaa, wa an yanwi alqudwata au aljamaa, iko hapa, wa an yanwi alqudwata au aljamaa, na atie nia ya qudwa. Qudwa yani kufuata imamu. Kwa hivyo lazima yule mwenye kuswali nyuma, ndo kakwambia yule mwenye kuswali maamuma yule lazima atie nia ya qudwa, yani ya nia ya kumfuata nani?
Imam.
Imamu. Ama tie nia ya jamaa. Ukitia nia ya jamaa ndio hiyo hiyo, kama umetia nia kuwa wewe wamfuata mtu fulani. Yani wewe katika kutia nia waweza kusema hivi, usalli fardha dhuhri jamaatan, na swali faradhi ya dhuhuri kwa jamaa, ama usalli fardha dhuhri qudwatan ama muqtadiyan, na swali swala ya dhuhuri nikimfuata imamu. Basi. Na si lazima kwa Kiarabu, usijua nia ni kitu kwa moyoni. Naam.
Na katika Juma hauwezi sema kusali salatu Ijumaa.
Ijumaa pia. Ijumaa tena, Ijumaa lazima zaidi. Hakika Ijumaa lazima iswaliwe kwa faradhi. Tutakuja kusoma Ijumaa hapa. Inshallah Ijumaa ina mambo. Sawa? Asema wa an yanwi alqudwata au aljamaa. Haya. Na atie nia ya kufuata ama nia ya jamaa. Ya jamaa. Na kuna jambo zaidi ambalo wengi labda hatujui, kuwa hii nia ya jamaa mtu anaweza kuitia hata katikati ya swala. Anaweza kutia nia ya jamaa hata, yani vipi?
Katika swala.
Wewe umekuja uswali peke yako, uswali raka mbili, mara mtu mwingine akaja nyuma yako, wakaanza kuswali jamaa wao. Watu wengine wakaja nyuma yako wakaanza kuswali jamaa. Yaani umekuja baada yako, si eti nyuma wamesimama nyuma. Wameanza kuswali jamaa. Labda ameswali kando hapa mbele yako. Ama hata si watu wengi, amekuja mmoja hata ameswali pale mbele yako. Wewe ulipoanza kuswali ilikuwa hakuna.
Kuna mtu
Sasa ukataka jamaa, wewe tayari ushaswali raka mbili. Haina neno. Yule watia nia kwa mfuata yule, marhaba. Na swala endelee.
wewe uko hapo unaswali, yeye amefunga swala mbele yako,
Baada yako lakini.
baada yako wewe. Sasa utafuta vipi wakati yeye yuko nyuma?
Haina neno. Haina neno.
Haina neno mpaka pale atakapomaliza.
Tamfuata wewe ukifika raka yako ya nne, Ukifika raka yako ya nne, yes, bado yuko ya tatu labda ama ya pili. Wewe utaketi tahiyatu, yeye afanye nini? Apande ende zake. Shauri zake. Wewe utaketi tahiyatu na una khiari sasa. Ukitaka umngoje mpaka amalize, akifika pale tahiyatu uendelee kumfuata.
Lakini inabidi uvunje zile rakaa mbili ambazo pengine ulikuwa umeshazitanguliza.
Uvunje nini? Uvunje.
Yaani siku usivunja, lakini unaweza amua tu kwamba sasa wewe kuanzia hapo ambapo umeanza swala yangu inaanza
Zile lazima uzihesabu bwana, wewe hujanielewa. Sikiza. Mimi nimeswali raka mbili. Wewe umekuja baada yangu. Wewe swali umeswali kando pale. Mimi nikasema mimi natia nia kufuata huyu. Fuata amiri, marhaba, na kufuata wewe.
Na alikuwa una swala rakaa nne sasa.
Na niswali nishaswali mbili. Ehe, sasa niko raka ngapi? Tukwambia sasa mimi niko raka ya tatu. Wewe uko raka ngapi? Uko raka ya kwanza. Haina makosa. Wewe utapiga raka nne, sio? Mimi napiga mbili. Wewe ukifika pili mimi niko ngapi?
Wewe unamaliza.
Mimi namaliza niko na keti zangu tashahudi na kuata wewe upande. Kisha napiga tashahudi yangu na natia nia mimi sasa nimekuacha. Na swali peke napiga salamu. Au na khiari. Sitini ya kukuacha na kungoja. Pale pale kwenye tashahudi lakini na kungoja. Sishapiga nne mimi, wewe upige yako ya tatu, mimi nakungoja. Upige ya nne, mimi nakungoja. Ukija ukiketi tutoe salamu pamoja.
Sawa.
Mambo sawa?
Alhamdulillah. Wallahu a'lam. Sawa? La ilaha illa Allah. Sasa lau mtu atamfuata imamu, lau mtu atamfuata imamu, yongoja imamu akirukuu, yeye pia rukuu, akirudi juu, yeye pia arudi juu, akisujudu asujudu. Bila nini? Bila nia ya jamaa, swala yake isihi. Yani labda hiyo atakudanganya watu kama ambaye yuwaswali jamaa lakini hajatia nia, swala isihi.
Hajatia nia ya jamaa.
Mfano wewe wajua imamu swala yake isihi, kisha waswali nyuma yake, lakini hutaki kuonyesha watu kuwa humfua. Akirukuu angorukuu, yani wewe ngoja wamtegea tu, akwambia swala isihi. Sawa? Wa an yanwi alqudwata au aljamaa, kisha akwambia wa an yatawafaqa wa an yatawafaqa nadhmu salatihima, wa an yatawafaqa nadhmu salatihima, na iyafikiane mfumo wa swala zao, iyafikiane yani ifanane ama zifanane mfumo wa swala zao ama namna za swala zao, mfumo na namna si sawa. Yani nini maana yake? Mfano mtu ya swali alfajiri na mwingine ya swali ya dhuhuri, je, mfumo umefanana? Ha?
Hajafanana
Umefanana? Ha?
ala adhuhuri na
Alfajiri umefanana mfumo kwa swali kawaida, lakini swala ya jeneza na swala ya alfajiri, adhuhuri na alfajiri imefanana mfumo, lakini imetofautiana idadi.
idadi ya rakaa.
Haina neno idadi. Sawa hapo sasa. Lakini ikitofautiana kwenye inaitwaje? Kwenye namna, mfano swala ya kushikwa mwezi ya kushikwa jua, uswali na rukuu ngapi?
Rukuu mbili.
Rukuu mbili. Hapa tuliswali siku moja, ulikuwa kwa ulikuwa juzi juzi tumeswali, wakumbuka?
Nilikuwa hapa hapa sini rukuu mbili. Ni kweli
Juzi juzi tumeswali na rukuu mbili, kila rakaa ina rukuu mbili, basi pale ina rukuu mbili na visimamo vile, basi ile hunini, ile huwezi kuswali ya dhuhuri nyuma ya yule mwenye kuswali vile.
na rukuu mbili,
Unajua ile swala ya kushikwa mwezi au jua pia waweza kuswali kama tu swala ya sunna ya alfajiri, yani waweza kuswali kama swala ya kawaida. Basi ikiwa yule imamu ataswali kama kawaida, basi wewe pia waweza kuswali alfajiri nyuma yake, haina neno. Lakini ikiwa yule yuwaswali kwa ile namna ile ya kurukuu mbili na kusimama mara mbili, basi mtu anayeswali swala ya kawaida hawezi kumfuata. Tumeelewana?
sababu vitendo vimepishana.
Kwa sababu mfumo ama namna haifanani. Sawa? Lakini haina neno idadi zikitofautiana. Mtu anaweza kuswali ishai na mwingine aswali magharibi, haina. Sawa? Aha. Wa an yatawafaqa nadhm.
Fahamtu,
Naam, fahimtu.
nikisema nimeelewa, fahimtu.
Ajib. Wa an yatawafaqa nadhmu salatihima. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Isipokuwa si mimi nawaambia kwenye swala ya kushikwa mwezi na swala ya jeneza hufai kufuata, sio? Yaani mimi nataka kuswali alfajiri na yule swala ya kushikwa jua mfumo ule wa kawaida, mfumo wake raka mbili, yani visimamo viwili na rukuu mbili, basi hatufai kumfuata kama na swala ya alfajiri, sio?
Kama ni ule
Isipokuwa ikiwa utaanza kumfuata yeye kwenye raka ya pili baada ya kile kisimamo cha kwanza, ama tuseme baada ile rukuu ya kwanza, afwan.
nimekuelewa.
Maanake akiwa katika ile raka ya pili kisimamo cha pili, maanake baada ya kisimamo cha pili atafanya nini? Baada ya kurukuu
Tena yale
ataitadili. Kwa hivyo itakuwa swala sasa mfumo umefanana, yani hii ilobakia mfumo
itakuwa
basi ataweza kumfuata wakati ule, lakini haihesabiwi kuwa amepata raka, haihesabiwi kuwa amefanya nini, amepata raka, haihesabiwi kuwa amepata raka bwana.
kwa sababu tayari
Sisi tutamwambia imesihi kumfuata, lakini hatuhesabu kuwa umepata. Tuko pamoja na hakika ha?
ni kweli.
Mafhum?
Fahamu
Fahimtu zain. Sawa. Na swala ya jeneza pia vile vile. Swala ya jeneza ni takbira ngapi?
ya janaza takbira nne,
Takbira nne. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Swala imekwisha. Sasa baada ile takbira ya nne ile, baada yake huwa ni
baada ya takbira nne salamu.
salamu, sio salamu. Basi wewe ukija ukianza kumfuata imamu katika ile takbira ya nne, Waanza kuswali swala nyingine. Maanake sasa hamtofautiani tena. Wewe yeye akitoa salamu wewe fanya nini? Waendelea na swala, warukuu kamaliza. Sawa? Haya. Kisha asema shekhe wa an la yukhalifahu fi sunnatin fahishatil mukhalafa, na yule maamuma wa an la yukhalifahu, na asimkhalifu, yani asimkhalifu imamu wake, na asimkhalifu fi sunnatin, katika sunna fahishatil mukhalafa, fahishatil mukhalafa, yenye kukera ama yenye kukirihisha kuikhalifu sunna ambayo yani ukikhalifu yani inaonyesha kuna ni jambo baya sana. Sawa, si mkhalifu. Sawa, tuendelee. Wa an la yukhalifahu fi sunnati hiyo sunna gani? Unajua mambo mengine mpaka ielezwe, si mambo ya mfano, mpaka ielezwe.
Kwa mfano
Manake asimkhalifu katika sunna ambayo ni kama ni chafu, yani kumkhalifu. Sasa ndio ni gani sunna ambazo hapa sana zazungumziwa? Kwanza, ukimkhalifu katika adhkari ina neno, yani mumerukuu, imamu anasema subhana rabbiyal azim wa bihamdi, maamuma hakusema, haina neno. Sawa. Sunna sana zinazoangaliwa ni sijida ya tilawa, sijida ya sahau, tashahudi ya kwanza na kunuti. Sijida ya tilawa, sijida ya sahau, tashahudi ya kwanza na zote hizi nafikiri tushazitaja. Isipokuwa sijida ya tilawa hatujaitaja sana, hatujaisoma sana kwenye kitabu hiki, haisomwi. Lakini sijida ya sahau si tumesoma sababu za kusujudu sijida ya sahau, wakumbuka? Haya, kunuti waijua. Bado nini? Sijida ya tilawa, sijida ya tashahudi ya kwanza waijua. Shukri haitajwa. Kwambia yani hizi nne ndo zaangaliwa, ndo ndani ya swala, hakuna sijida tu shukri ndani ya swala. Kwa hivyo hizi nne ndo vitu vinavyo sunna zilizoko ndani ya swala. Angalia hizi sunna muhimu sana, nataka tuziangalie. Kuna katika hizi kuna ambazo ukimkhalifu imamu kwa kufanya, yani vipi? Tukisema ukimkhalifu imamu kwa kufanya, yani yeye amefanya, wewe ukaacha.
umefanya
Yeye akifanya wewe ukifanya, ndio maana yake ni umemkhalifu.
sisi ndio sawa,
Hujamkhalifu. Kwa hivyo tukisema ukimkhalifu katika kufanya, yani ni kwa imamu amefanya wewe ukawa.
umeacha
Kuna ambazo ukifanya hivi ndio umebatilisha swala, lakini akiwacha na wewe ufanye hujabatilisha. Piga hesabu hiyo. Hiyo ni aina ya kwanza, tutazitaja. Kuna ambayo narudia tena, kuna ambayo yeye akifanya wewe ukiwacha swala imebatilika, lakini yeye akiwacha wewe ukifanya swala hai. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni ile ambayo yeye akifanya, afwan, yeye akiwacha, sasa ni opposite, yeye akiwacha wewe ukifanya swala ina, lakini yeye akiwacha, yeye akifanya wewe ukiwacha swala hai. Hiyo ni aina ya ngapi?
unapima
Kuna aina ya tatu sasa ni wewe ukiwacha, yeye akiwacha na wewe ufanye swala haibatiliki, na akifanya na wewe uache swala hai. Kuna aina hizi tatu. Kuna sija ya sahau, sija ya tilawa, sija sahau, sija ya tilawa, tashahudi ya kwanza na kunuti. Sawa? Kunuti, tuanze na kunuti. Lau imamu atafanya, lau imamu ataleta Allahumma hdina fi man hadait, na wewe hupendi kunuti, ukasujudu kusudi, ukasujudu, swala iko sawa. Swala kwa sababu gani? Kumfuata imamu hukumu yake ni nini
kumfuata imamu
katika swala? Hukumu yake ni nini? Si lazima kumfuata imamu, si lazima. Mbona uogopa bwana? Kufuata imamu ni lazima, na kusujudu katika swala ni lazima. Sasa wewe ulipoacha kunuti umekwenda kwenye nini? Umeacha faradhi, umekwenda kwenye
umeacha sunna
faradhi. Maanake kumfuata imamu ni faradhi, kunuti ndiyo sunna, lakini maadamu imamu amefanya imekuwa ni faradhi, sio?
faradhi
Kwa hivyo umeacha faradhi, umekwenda kwenye
kwenye sunna.
Kwenye faradhi si kusujudu hapa na boy.
Faradhi ni faradhi
Umeacha faradhi umekwenda kwenye faradhi. Hukumu yake ni nini? Swala haina neno. Swala tuko sawa? Haya, imamu amewacha kunuti. Imamu amewacha kunuti. Wewe ukaileta. Tutakwambia ukimpata pale bado yeye yuko kwenye rukuu haina neno. Bado kwenye sijda. Manake yeye hatoleta kunuti. Sio? Atasujudu Allahu akbar. Atasujudu. Wewe Allahumma hadina fi man hadait. Tutakwambia ikiwa utampata imamu pale kwenye sijda basi haina neno.
ndio kabla haraka mbili.
Ehe, vizuri kabisa. Kabla ainuke tena afanye nini? Ainame. Tumeelewa? Madhubuti. Sawa? Haya. Vizuri kabisa. Hii ni nini kunut? Tuende kwenye sijda tilawa. Sijda tilawa sasa ni opposite ya kunut. Imamu akifanya ukiwacha dhambi swala imebatulika. Imamu akiwacha wewe ukifanya swala imebatulika. Opposite kabisa. Haya. Haya. Tumeelewa? Sijda tilawa mfano imamu amesoma wasjudu waqtarib. Allahu akbar. Akafanya nini? Akasujudu. Tunakwambia lazima ufuate. Ukiwacha swala imebatulika. Sawa? Haya. Lau imamu anasema wasjudu waqtarib, kisha hakusujudu, wewe ukajifanya bwana mimi nataka sunna sana, ukafanya nini? Swala imebatulika. Sawa? Sijda tilawa. Haya. Tumetoka kwenye kunuti tumekwenda kwenye sijda tilawa. Twende kwenye tashahudi ya kwanza. Twende kwenye tashahudi. Tashahudi ya kwanza ni hivi. Wewe imamu akifanya kusudi, akifanya na wewe uiwache kwa kusudi, uiwache, swala haina neno. Kwa sababu gani? Tashahudi ya kwanza ni sunna, sio? Lakini kufuata imamu ni nini?
Ni wajibu.
Haya, na wewe ile kusimama ile raka ya tatu ni nini?
Hawatatumiza wajibu.
Wajibu pia, wajibu mpaka wajibu haina. Sawa? Sasa kinyume chake, imamu amewacha tashahudi ya kwanza na wewe ukafanya, swala inabatilika. Imamu amewacha tashahudi ya kwanza na wewe ukafanya. Kwa nini?
Kwa sababu umeacha faradhi umefanya sunna.
Kufanya sunna. Sasa ona imeingia sasa. Haya, tashahudi ya kwanza tumemaliza, sasa imebaki ni sijda ya nini? Ya sahau. Sijda ya sahau tutakwambia imamu akifanya lazima ufanye. Imamu akifanya lazima utake usitake, unajua makosa ama hujui.
Ufanye
Isipokuwa ukiwa una hakika amesujudu sehemu ambayo haistahili kufanya nini, usimfuate. Lakini imamu akisujudu lazima usujudu nyuma yake, lazima usujudu nyuma yake. Akiwacha si lazima uache, akiwacha ngoja, akitoa salamu sujudu wewe. Labda imamu amekosea, sababu ya kuleta sujudu sababu amekosea maskini. Mwisho wa swala hakupiga nini? Sijasahau, pia amesahau. Piga assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah. Tutakwambia ufanye nini? Tutakwambia basi wewe nenda sasa, piga sija sahau badili, yani kwa yale makosa ya nani? Ya imamu.
mama
Tumeelewana?
si sawa.
Sawa? Nirudie ama si lazima?
Nimekuelewa.
Alhamdulillah. Sasa hizi ndo zile sunna ambazo kuna kidogo zinatisha ama zinaudhi ama ni yani kukhalifu inaonyesha kama ni uchafu. Sawa? Sawa. Wa an la yukhalifahu fi sunnatin fahishati almukhalafa. Sawa? Haya, asema shekhe wa an yutabi'ahu, wa an yutabi'ahu, na yule maamuma amfuate nani? Fuate imamu, amfuate, usimtangulie imamu, fuate. Usichelewe sana bure bure, na usende, usimtangulie imamu, basi mtangulie katika vitendo, ati mtangulie, mfuate katika vitendo, mfuate katika sehemu ya kusimama, mfuate katika takbira ya nini? Ya ihram, ya kuanza swala. Sawa? Tuko pamoja? Wa an yutabi'a. Alhamdulillah. Sasa asema faslun, suwarul qudwati sab'un. Suwarul qudwati sab'un. Hebu soma hiyo. Hiyo.
Mbona yangu naona imekaa haieleweki?
Vipi?
Imran.
Suwarul qudwati tisun. Tisun mimi nimesema saba ni tisun. Pole.
Oh, mpaka nashangaa.
Suwarul qudwati
Sawa. Bismillahirrahmanirrahim. Fi suratul Qudwa, fi suwaril Qudwa, sura suwarul qudwati
fi suwaril qudwati. Tisun.
9 9
Tasihu fi khamsin.
أو تصح في 5 قدوة رجل برجل وقدوة امرأة
برجل
برجل وقدوة خنثى برجل وقدوة امرأة بخنثى وقدرة امرأة
بامرأة.
بامرأة. وتبطل في 4 قدوات رجل بأمرأة وقدرات رجل بخنثى وقدرة خنثى وقدوة خنثى بأمرأة وقدرة خنثى
وقدوتي بامرأة. بامرأة.
وقدوة خنثى بخنثى.
Naam. Sasa hii hapa yeye azungumzia namna ambavyo watu wanafuatana kwenye swala. Yaani hii ni kitu cha hisabu hisabu, tutaangalia mwenyewe utaona.
Tuambia sasa, ulituambia katika nani darasa pale hapa hapa sasa kuna mahali tumeandika andika risala sasa.
Ha? Risala ama msikitini pale. Labda risala kwenye risala ndio. Ndio hiyo. Sasa yani watu katika dunia wako aina ngapi? Si mbili bwana, ni tatu. Ile ya tatu waweza kusema wenyewe wasema ni mudhabdhabina baina dhalik. Mudhabdhabina yani la ilaha haulai, la ilaha haulai wala ilaha, hawajijui maskini. Allah ya Mungu watu yafu mambo kama haya. Sasa wanaitwa khuntha. Kwa hivyo kuna mwanamume, kuna mwanamke na kuna khu. Sasa aweza kuwa imamu ni mwanamume, maamuma ni khuntha. Aweza kuwa imamu ni khuntha, maamuma ni khuntha. Wa. Sasa hizi anazitaja tu hizo sura kisha akwambia kuna ambazo za sahihi na kuna ambazo hazi, na tutaeleza inshallah sababu. Sawa? Nafikiri pale pia tulieleza, wallahu a'lam. Asema Sheikh, suwarul qudwati tis'un, sura za kuswali jamaa za kufuatana ni tisa. Akwambia tasihu fi khamsin, inasihi katika sura ngapi? Tano. Sawa. Qudwatu rajulin birajul, qudwatu rajulin birajul, mtu kumfuata, yani mwanamume kumfuata mwanamume mwenzake, alhamdulillah, hiyo nasihi, haina wasiwasi. Sawa. Wa qudwatu imra'atin birajul, wa qudwati imra'atin birajul, na mwanamke kumfuata
Oh, kumfuata mwanamume. Saa hiyo na
Qudwa ni kufuata, wa qudwatu imra'atin birajul, na mwanamke kumfuata nani?
mwanamume si
Mwanamume, inasihi. Kisha wa qudwati khuntha birajul, na khuntha kumfuata mwanamume inasihi.
kunta hiyo pia na
Kwa sababu gani? Khuntha kuna uwezekano yeye mwanamume, ikiwa mwanamume kwa mwanamume imesihi, ikiwa mwanamke kwa mwanamume afanye, alhamdulillah, sawa. Kisha wa qudwatu imra'atin bi khuntha, na mwanamke kumfuata khuntha pia imesihi.
mwanamke sawa.
Mwanamke pia kumfuata khuntha imefanya nini? Imesihi. Kwa sababu gani?
Kuna uwezekano kwa
Yule khuntha inawezekana mwanamume, kwa ni mwanamke amemfuata mwanamume, imesihi. Yule khuntha inaweza kuwa mwanamke, mwanamke amemfuata mwanamke, imesihi. Sawa. Kisha wa qudwati imra'atin bimra'atin, na mwanamke kufuata mwanamke mwenzake imesihi. Alhamdulillah. Sura tano hizo zimesihi. Sura ambazo hazisihi akwambia watabtulu fi arba'in, na inabatulika katika sura ngapi? Sura nne. Akwambia qudwati rajulin bimra'a, qudwatu rajulin bimra'a ni mwanamume kumfuata mwana haramu, haisihi swala. Wa qudwati rajulin bi khuntha, wa qudwati rajulin bi khuntha, na mwanamume kumfuata khuntha. Kwa nini?
Sababu kuna uwezekano huyu akawa ni msichana.
Kuna uwezekano khuntha mwanamke, hasa isihi. Sawa. Kisha wa qudwati khuntha bi imra'a, na khuntha kumfuata nani? Khuntha kwa hakuna hiyo. Arba'a, qudwatu rajulin bimra'a wa qudwatu rajulin bi khuntha. Ewe hai mpungua, wacha niandike hilo bakia, wacha nikuandikie. Sawa. Ya mwisho wa qudwatu khuntha bi imra'a, na mwanamke kumfuata nani? Na khuntha kumfuata mwanamke.
Mwanamke
Kwa sababu gani?
Aweza kuwa khuntha mwanamume. Sasa kwa mwanamume amfuata nani? Mwanamke, haiswihi. Kisha mwisho wa qudwati khuntha bi khuntha, na khuntha kumfuata khuntha pia haiswihi. Kwa sababu gani?
Inawezekana yule ambaye anafuata akawa ni mwanamke.
Yule anafuatwa aweza kuwa mwanamke na yule mwenye kufuata aweza kuwa mwanamume. Sasa kwa ajili ya mauwezekano haya tukwambia sasa haiswihi. Hizo ndo sura tano ambazo haziswihi. Sasa inshallah tutakoma hapa, madarasa atakayokuja tutaingia sasa katika swala ya musafir. Tutaenda bwana, tutaingia sasa kwenye swala ya musafir, mtu aliosafiri.
Sawa sawa. Hiyo swala jana nilikuwa nitaka kukuuliza pale,
Tunaingia inshallah kwenye swala ya musafir.
lakini acha inshallah nitajumuika inshallah.
Inshallah tutakuja inshallah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.